Majina naitwa Irene Mengi Kulanga, ni wa shule ya sekondari Josephine Girls. Napenda sana kuwasihi, sisi watoto ni wa thamani na tuna thamani katika ulimwengu huu. Sisi ndiyo kizazi kijacho, taifa ndiyo sisi na sisi ndiyo taifa lenyewe. Mimi ningependa kuwakumbusha kitu kimoja tu. Kumbukeni mnavyotesa wazazi sasa, basi na ninyi kizazi chenu kitateswa mara mbili kwa sisi tunavyotesa, yani tunavyowatesa wazazi wetu. Kuna vitu ambavyo sisi tunavifanya sisi wenyewe. Kwa mfano, tunapopokea hizo chips kwa mabodaboda, mimba za utotoni pia tunazichangia sisi wenyewe. Tupokee kile ambacho tunapewa, tukiweke, tukitunze, na sisi pia tukiweke katika mbegu ya wale kizazi kijacho. Basi tugundue kuwa tunapendwa na hii ni thamani kwetu sisi. Tunashukuru sana kwa kutupenda, na sisi natumai tutachukua kile kinachopewa, si ndio hivyo? Tutakibeba, tutakitunza. Baba, tunakuambia kwamba sisi tutakipokea kile mtakachotuambia, kwa sababu sisi ni vipofu na nyie ndio mna macho ya kutuongoza. Bila sisi, bila nyie, sisi hatutaweza chochote. Ninapiga makofi kusema asante kwa shukrani.
Nikuhakikishie Afande Shilogile, hatuzindui hapa kampeni ya kuonyesha kwenye vyombo vya habari leo ikafa kesho. Sisi Njombe hii itakuwa ni kampeni endelevu. Niwaombe sana viongozi wa dini mko hapa, mahubiri yetu nimeshazungumza sana kwenye mikutano. Hii dunia ya leo tunahangaika na mambo ya maadili, maadili ya kizazi tulicho nacho. Tunahangaika na mambo ya uchumi wa kizazi tulicho nacho, changamoto za ajira. Mahubiri ya kukemea uchawi tuanze kuyapunguza sasa, kukemea mapepo tuyapunguze sasa, tuanze kujenga hiki kizazi kwenye maadili mazuri. Wakienda makanisani, misikitini, wanasikiza mahubiri yanayowajenga kwenye maisha yao. Kukemea uchawi sawa, kukemea mapepo sawa, lakini mahubiri pia yaunge mkono juhudi za serikali kwenye maadili na malezi ya taifa. Naamini kwamba Njombe tumepata mahala pa kuanzia. Watoto wamezungumza hapa, naamini watu wa idara ya jinsia na watu la jinsia, bahati nzuri RPC Bango huko hapa, pengine tupate nafasi mimi mwenyewe pia kuonana nao, tufanye kikao na mimi tutachukua twende tukawasikilize watoto kwenye mashule, tufanye intensive campaign kuhusu swala la maadili, kuhusu swala la ukatili wa kijinsia. Lakini tutachukua maelezo ya watoto kama ambavyo mtoto amezungumza hapo kuhusu Mokoda, twende tukajiridhishe, maana ameongea mambo mazito sana, na naamini kwamba idara yetu ya jinsia, lakini wenzetu wa uchunguzi, polisi intelligence watatusaidia kufahamu ukweli. Maana hata wakati fulani Dr. Mwakyembe alitaja mashirika, na yapo mashirika yanayofanya mambo ya hovyo huku Njombe. Leo watoto hapa wamezungumza, watu wamewekea matango kwenye sehemu za nyuma za maumbile, lakini watu wanapewa miswa dawa za meno ambazo zinasababisha madhara na vitu vingine. Mtoto aliyezungumza ni mtoto mdogo, sio jambo la kuweza kufumbia macho. Utayasikia kwa mtoto wa mwenzio, kesho yanakuja nyumbani kwako. Ni lazima tutengeneze kizazi kilicho salama. Unaona watoto wa shule za msingi wanaanza kuiona hofu ya kuwa na taifa la watu wapumbavu. Wanasema wao tutakuwa taifa la watu wapumbavu, taifa la wanaume wanawake, taifa la wapumbavu, taifa la wanawake wasagaji ni taifa la wapumbavu, taifa la wanaume mashoga ni taifa la wapumbavu. Watoto wanaanza kuona athari hiyo kwenye taifa lao. Ni lazima sisi tuliopo leo ambao ni viongozi, lakini tuliopo leo ambao ni watu wazima wa leo, tuchukue hatua. Mheshimiwa Rais ameonyesha njia, lakini Inspekta Jenerali Wa Jeshi la Polisi ameonyesha njia kuwatoa kina Shilogile Dodoma, Mama Nzuki na timu nzima, lakini watu wametoka RPC wa Mbeya, mikoa ya jirani kuja kufanya uzinduzi huu. Ni lazima seriousness hiyo tuicompliment kwa matokeo. Viongozi wa kisiasa, tunaenda kwenye kampeni za uchaguzi wa vitongoji na vijiji, madiwani wetu, wabunge, viongozi wa vyama vya siasa, mahala popote tunapopata nafasi ya kuzungumza na wananchi, eneo la maadili na malezi lizungumzwe, lakini mijumuiko yote ya watu mashuleni, ngonjera, mashairi, kwaya, jaivi, nyimbo za mchaka mchaka, tuanze kutoona watoto wanatunga nyimbo zinazohusu maadili na malezi ya taifa letu. Nisema walimu hapa, lakini nitaandika maelekezo yangu kwa afisa elimu wa mkoa ili aende kwa maafisa elimu wa wilaya. Shule za Njombe zote msingi na sekondari zitaanzisha klabu zinazosimamia mambo ya maadili na malezi, klabu za kupinga ukatili wa kijinsia. Kama tulivyo na klabu za kupinga rushwa, tunaleta klabu ya mazingira, klabu za kupinga ukatili wa kijinsia, klabu za lishe, ili ziungane na klabu za kitaaluma, klabu za sayansi, klabu za English Debate Club, klabu za Commerce Club, klabu za masomo ya arts. Tutaongeza klabu ambazo sasa zinamjenga mtoto. Lakini mashuleni tunao vyama vya kiimani, Waislamu wanao TAMSIA, Wakatoliki wanao TYCS, Wasabato wanao ASA, Waluteri wanao UKWATA, Walokole wanao KASFETA. Wakati wote vyama hivi, viongozi wa vyama hivyo vya kiimani mashuleni na walezi wa vyama hivyo wanapokutana, maadili, malezi na ukatili wa kijinsia uwe sehemu ya mazungumzo, uwe sehemu ya hotuba, iwe sehemu ya mada. Klabu yetu ya waandishi wa habari Njombe ni lazima tuje na mkakati wa namna gani tunasaidia jamii ya Wananjombe kwenye kampeni ya ukatili wa kijinsia, lakini suala zima la maadili na malezi ya jamii yetu. Ni lazima swala la maadili, malezi, ukatili wa kijinsia kwa pamoja tushikamane kama taifa ili tuondokane na taifa la wapumbavu kesho.